Hii ni Mtoro TV.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasallim. Ndugu watazamaji wa chaneli yetu ya Mtoro Online TV, siku ya leo ni siku ambayo tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwanza kwa kupata mgeni, na mgeni aliyetufikia anatoka Umoja wa Wahadhiri wa Kiislamu Tanzania almaarufu WAKTA, na huyu ni msemaji mkuu wa umoja huo wa wahadhiri wa Kiislamu Tanzania, Maalim Saidi Juma Kinyogoli almaarufu sana kwa sababu ni mhadhiri wa miaka mingi sana na ameanza kufanya kazi hii ya dawa toka akiwa darasa la 4.
Jalla jalalu.
Kwa hiyo unaweza ukachukulia kwamba darasa la 4 mpaka sasa katika umri aliokuwa nao ni zaidi ya miaka 20 na ushee akifanya kazi hii ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Maalim Saidi Juma Kinyogoli, karibu sana Mtoro Online TV.
Asante, asante sana.
Ndugu zangu, siku ya leo tutakuwa na swali dogo sana, na swali hili ambalo tutamuuliza limetokana na ndugu zetu ambao ni wachungaji, maaskofu, lakini haswa kuna mtume mmoja anajiita hivyo kwamba yeye ni mtume na nabii kule maeneo ya Kawe nchini Tanzania, katika jiji la Dar es Salaam kule Tanganyika Packers, katika vile viwanja. Siku za hapa karibuni ameshangiliwa sana, na sababu ya kushangiliwa alieleza kwamba watu wanaofundisha kwamba Yesu sio Mungu, watu hawa wanaonekana hawajui maandiko, na aliweza kutumia andiko katika kitabu cha Yohana sura ya kwanza mstari wa kwanza. Nitanukuu kidogo. Katika andiko hili alianza kulinukuu kwa kusema, linasema, hapo mwanzo palikuwako na neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu, vyote vilifanyika kwa huyo, pasina yeye hakuna kilichofanyika. Akaenda mstari wa 14, naye neno akafanyika mwili akakaa kwetu, tukauona utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa nani? Kwa Baba, amejaa neema na kweli. Hapa akajenga hoja kwamba watu hawajui maandiko, kwamba Yesu hapa anaonekana alikuwa Mungu ndio akavaa mwili akaja kwetu tukauona utukufu wake kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli.
Na kweli.
Walishangilia sana, walishangilia waumini sana pale, na akasema hawa wanaosema Yesu Mungu hawajui maana. Sasa Mwalimu Said Juma Kinyogoli, kwa sababu leo umetufikia hapa, watazamaji wa Mtoro Online TV wanataka kujua hivi neno linapotumika nini maana yake. Hebu jaribu kuchambua kwa mujibu wa andiko hili, ndio linamaanisha kwamba Yesu ni Mungu au nini makusudio na nini aya inachokusudia? Karibu sana Mwalimu Said Juma Kinyogoli, na watazamaji wanahitaji kupata faida ya maneno hayo. Karibu sana.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasuli Muhammad sallallahu alayhi wasallam, amma ba'd. Ndugu yangu Sheikh Ibrahim Khamisi Bakozi, na shukuru sana kwa nafasi hii, na pia nishukuru kwa kupata nafasi hii kuzungumza tena mbele ya television tukufu ya Mtoro Online na jitihada zao za kuhakikisha message zetu kutoka katika Umoja wa Wahadhiri wa Kiislamu Tanzania zinakwenda kwa watu, zinakwenda duniani.
Naam. Naam. Kabisa.
Lakini pia furaha nyingine iliyojaa leo mpata nafasi ya kusimamiwa katika kufafanua hili jambo na ndugu yangu Sheikh Ibrahim Bakozi, ni mhadhiri wa Kiislamu katika wahadhiri wakubwa ambao hivi sasa wao wamekuwa gumzo katika ulimwengu wa dawa, wanafanya mambo makubwa sana. Lakini leo yupo hapa na tunapata nafasi kwa pamoja sasa kuzungumza. Niseme kwamba kila kitu nitakachokuwa nakizungumza hapa mtangazaji wangu anakijua na anakielewa vizuri, lakini kwa sababu ya si ni protocol sijui ni nini, lakini lazima awepo msimamizi na awepo mzungumzaji. Kwa hivyo nami napata fursa hiyo ya kukizungumza mbele yenu watazamaji. Nashukuru sana Sheikh Ibrahim Bakozi.
Karibu sana. Asante sana inshallah. Shukran sana.
Allah akufanyie wepesi sana ndugu yangu, mdogo wangu.
Amin kwa sote inshallah.
Allah akufanyie makubwa inshallah.
Amin.
Ndugu zangu katika imani ya Kiislamu na wenzetu ambao bado hawajapata nafasi ya kuwa Waislamu, hili swala limesikika kama ndugu yangu hapa alivyosema, ni kweli. Unajua tangu tulipofanya ile debate ya Ukonga pale Sheikh Ibrahim, tulipofanya ile debate ya Ukonga, Wakristo wengi sana Wanajaribu kila mmoja anapopata muda, wanajaribu kutaka kupotosha yale ambayo yametokea pale, kwa sababu yalikuja kuleta ushindi mkubwa katika Uislamu, kuanzia katika mada ya dini, ambayo mada ya dini wewe ndio uliifikisha
Naam. Kabisa. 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 Na pamoja na al-akhi Ustaz Shafi Shomari Panga.
na Ustadh Shafi ndio mliifikisha pale, mlipiga nyundo za hatari sana.
Naam. Kabisa. Inshallah Sheikh.
Allah ajaze kila lenye kheri.
Amin kwa sote.
Naam, amin. Na vile vile mada ya msalaba ambayo nadhani mimi ndio nilikuwa presenter wake.
Kabisa. Kabisa. Na jambo lilienda vizuri.
Jambo lilikwenda mashallah.
Kabisa.
Sasa yale mambo yametengeneza athari kubwa sana. Nitampa klipu wenzetu hawa wataalamu wetu hapa za watu ambao mimi nimewasilimisha, ambao tayari washaingia katika Uislamu.
Naam. Kabisa. Kabisa. Kabisa.
Nilizungumza kwa sehemu gwao nikachukua ahadi kwamba kuna watu nazungumza nao, lakini video ninazo kwenye simu zangu. Kuna mmoja nilikuwa nikiwasiliana naye, amenifuata Bagamoyo, mama na mtoto wake, amemtolesha shahada, na hivi tukitoka hapa mume wake ambao alikuwa anaishi katika Ukristo, kwa sababu tulimpa masharti, naye atatufuata sehemu fulani na tutamuingiza katika Uislamu.
Jazakallahu khairan. Ndio. Naam. Naam.
Lakini kuna binti mwingine na mwingine, mambo yamekuwa mazuri kusema kweli, watu wanaelewa haki na wanaingia katika Uislamu.
Allah akulipe kila la khairi inshallah. Amin inshallah.
Hiyo klipu nitampa huyu bwana hata mwishoni katika ibada ataiweka hata kidogo, watu wapate kuona kwamba watu wanaingia katika Uislamu, watu wanarejea katika dini.
Kabisa, kabisa, kabisa. Kabisa. Kabisa.
Kwa hivyo nimeona mimi ile swala la watu kujaribu kutaka kufafanua yale mambo, nimeona kwamba yule bwana anasema watu wanaosema kwamba Yesu sio Mungu hawana elimu ya maandiko, hawana Roho Mtakatifu.
Naam, naam.
Akatoa Yohana sura ya kwanza mstari wa kwanza ambao umeinukuu, na kwa sababu ni muhadhiri umeinukuu kwa uzuri kabisa.
Naam.
Biblia inasema hapo mwanzo kulikuwa kwa neno, na neno alikuwa kwa Mungu, na neno alikuwa Mungu. Huyo mwanzo alikuwa kwa Mungu, huku hakufika.
Naam.
Yeye aliishi hapa. Hapo mwanzo kulikuwa kwa neno, na neno alikuwa kwa Mungu, na neno alikuwa Mungu. Akizungumza haya akaja akawaambia watu kwamba Yesu ndiye neno. Na anaposema hapo mwanzo kulikuwa kwa neno, na neno alikuwa kwa Mungu, na neno alikuwa Mungu, akiwa na maana kwamba Yesu ni nani? Ni Mungu.
Ni neno kabisa.
Aliposhuka hapo mstari wa 14 ambao pia uliunukuu, anasema na neno alifanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli.
Na kweli.
Hapa kwa mtu ambaye anahitaji kuelewa na anaiweka akili yake huru. Sizungumzi na mtu ambaye tayari ameshajiaminisha kwamba mimi atakachosema kiongozi wangu wa dini ndio hicho hicho. La, huyu tunamweka pembeni.
Kabisa, kabisa, kabisa.
Tunamtaka mtu ambaye ameruhusu ubongo wake upokee maarifa mapya kila uchao. Mtu wa namna hii akishasoma haya maandiko na kufika hapa, lazima ataanza kuchanganyikiwa.
Kabisa.
Hapo mwanzo kulikuwa kwa neno, na neno alikuwa kwa Mungu, na neno alikuwa Mungu. Sawa, huyo neno kashakuwa Mungu. Huku 14 anasema na neno alifanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake. Tayari inakuwa utukufu kama mwana pekee atokaye kwa Baba.
Kama
Tayari neno huyo huyo ambaye tumetambiwa kule juu ni Mungu, hapa chini tunakuja kuambiwa taarifa ameonekana kama mwana pekee atokaye kwa Baba.
atokaye kwa Baba.
Kwa mtu anayejiuliza na kukaa na kutafakari, hapa tayari lishaingia tatizo katika kichwa chake. Lazima ajiulize sana, kuwaje Mungu anakuwaje mwana tena wa Baba? Kwa hivyo haya maneno kiufupi hayaeleweki kirahisi rahisi au kienyeji yenyeji. Lazima mtu ukae chini utulie ndio upate tafsiri. Na haya maneno ya hapo mwanzo kulikuwa kwa neno, na neno alikuwa kwa Mungu, na neno alikuwa Mungu, sio maneno mabaya.
Kabisa.
Wala katika Uislamu hayapingwi haya. Ni maneno ya sawa sawa kabisa. Lakini shida huyu neno, nani anayekusudiwa hapa? Na kwa nini aletwe katika maelezo ya namna hii? Ila ukiyachukulia kama yalivyo, kama wanavyotaka hawa wachungaji sijui manabii, watapata wakati mgumu.
Kabisa.
Kwa sababu hapa hata ukiatilia mfano haya hayatengenezeki kichwani, akilini.
Ndio.
Katika 13:13 Mathayo Bwana Yesu anasema kwa sababu hii nasema nao kwa mifano.
Naam.
Tunaweza tukatia mfano katika hili neno. Mfano mtu, hii ni meza, si ndio? Inatengenezwa na mafundi wale seremala, tunaoita seremala, si ndio?
Ndio. Ndio.
Sasa mtu aje aseme hapo mwanzo kulikuwa kwa meza.
Ndio.
Nayo meza ilikuwa kwa seremala.
Ndio.
Nayo meza ilikuwa seremala.
Kwa seremala.
Sasa wewe utamuelewa vipi huyo mtu?
Haiwezekani.
Seremala na meza, nani kamtengeneza mwenzake? Kwa sababu ukisema hapo mwanzo kulikuwa kwa meza, meza ni kitu kinachotengenezwa kwa asili yake.
Naam.
Kwa lazima mtengenezaji alikuwepo kabla ya kuwepo meza.
Kabisa. Kabisa.
Alafu na meza ilikuwa kwa seremala.
Hapo
Hapa sasa ndio ushaye kwa wazi. Ah, kumbe hii meza ilitengenezwa na nani?
na seremala.
Sasa unapochanganyikiwa wapi? Nayo meza ilikuwa seremala. Hiyo haikubaliki, hakuna kitu cha namna hiyo katika masuala ya vitu vya kutengenezwa.
Kabisa. Kabisa.
Lakini tuje kwenye neno, neno haliwezi kufasiriwa kama tunavyoifasiri meza. Lakini kuna baadhi ya maeneo mifano inaingia vile vile. Mfano ukisema hapo mwanzo kulikuwa kwa neno, kwani neno ni nini? Neno ni tamko.
Kabisa.
Kwa popote pale duniani linapokuwepo neno, yani linapokuwepo tamko, haliwezi kupatikana tamko popote bila kuwapo mtamkaji.
Kabisa.
Kwa hapo mwanzo kulikuwako neno, maana yake mpaka lina neno neno, mnenaji alishatangulia kabla ya neno.
Kabisa.
Hapo mwanzo kulikuwako neno, maana yake yupo aliyenena, ndio likapatikana neno, kwa sababu neno ni tamko na haliwezi kuwapo tamko mpaka awepo mtamkaji.
Hilo neno. Sadakta.
Kwa hiyo ukisema hapo mwanzo kulikuwako neno, yani hapo mwanzo kulikuwako tamko, maana yake yupo aliyelitamka tamko, kwa sababu haliwezi kuwapo tamko bila kuwako mtamkaji.
Kabisa.
Sasa akajibu pale pale mwandishi anasema naye neno alikuwa kwa Mungu. Unaona sasa? Kwa hivyo hilo tamko lilikuwa la nani? La Mungu.
La Mungu.
Maana yake tayari mpaka hapa kuna tamko na kuna Mungu. Kwa Mungu limetoka tamko, limekuja hapa. Kwa hiyo lipo tamko, lipo neno, alafu ile neno halipo kwa fulani wala kwa fulani, lipo kwa nani? Kwa Mungu. Sasa utata unakuja na neno alikuwa Mungu. Hapa ndo kwenye shida. Sasa huu utata tutatumia aya mbili tu kufafanua, nafikiri watu wataelewa.
Na kabla mwalimu hujaenda kufafanua, hapa kuna neno linaambiwa naye neno alikuwa Mungu.
Naam.
Ukisema neno alikuwa, maana yake sasa hivi sio Mungu.
Mungu. Very good.
Sasa kuna Mungu gani anakuwa Mungu wakati fulani, alafu wakati fulani anakuwa sio Mungu.
Baadaye anabadilika. Anatoka katika hali ya uungu anarudi katika
Anarudi kwa sasa hii inakuwaje hapo mwalimu?
hapa. Allahu Akbar. Wallahi, unajua masala haya ya vitabu na mafundisho haya kama utaamua kuyafuatilia kwa ndani yanaleta raha sana.
Kabisa.
Umeona hayo mashaka uliyokuwa nayo? Hayo mashaka itakiwa nayo kila Mkristo duniani. Kwa sababu wao ndio wafuasi wa Biblia. Lakini kuna ajabu, Wakristo wote duniani hawezi kutilia mashaka mambo hayo, unakuja kuyatilia mashaka wewe Muislamu, kwa sababu umeiruhusu akili yako kufanya nini? Kutazama. Na ninawaambia Wakristo haya mambo hayataki ushabiki. Tusilete ushabiki katika maisha yetu ya baadaye. Tusilete ushabiki katika vitu ambavyo vitatufanya tuondoke duniani twende tukateseke. Tulete ushabiki katika kitu ambacho una uhakika nacho. Sasa na neno alikuwa Mungu. Ndio mashaka yako. Sasa ilikuwaje alikuwa Mungu wakati uliopita? Sasa hivi ni nani? Sasa haya yana tafsiri. Ndio nakuja katika hiyo tafsiri. Hebu nisome kwanza katika Agano la Kale, katika kitabu cha Mwanzo. Nianzie hapo. Nimesema nitatoa maandiko mawili tu. Na hapo tutakuwa tumemaliza kila kitu. Kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa kwanza. Nataka watu wajue neno ni kitu gani. Tumesema neno ni tamko. Andiko linasema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Mungu akasema iwe nuru, ikawa nuru. Hapa tumeanza siku ya mwanzo kabisa ya uumbaji wa Mungu. Nataka na mheshimiwa nabii, anaitwa nani nabii?
Anaitwa sijui nabii, anaitwa nabii na mtume, nabii na mtume.
Nabii, acha jina lake, cheo chake. Nabii na mtume, nabii na mtume, nabii na mtume, nabii na mtume.
Nabii na mtume.
Anatakiwa ayasikilize haya sasa.
Kabisa.
Hapo mwanzo anasema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza ilikuwa juu ya uso wa nchi, vilindi vya maji. Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Mungu akasema iwe nuru, ikawa nuru.
Ikawa sadakta.
Mungu akasema. Hapa ndo kuna kutatuliwa ule utata, tunaanza kuutatulia hapa.
Mungu akasema
Akasema iwe nuru, ikawa nuru. Nuru ni kiumbe. Kwa hivyo kumbe Mwenyezi Mungu alipokuwa anaumba viumbe vyake alikuwa anatumia neno katika kuumbia, anatumia neno.
kabisa.
Kwa Mungu anasema, sisi katika Qur'an anasema idha arada shay'an an yakula lahu kun fayakun.
Kula kun fayakun.
Yeye anasema tukua, inakuwa. Kwa Mungu hahitaji mali ghafi kwenye kutengeneza anavyohitaji kuvitengeneza. Vingine huwa anatumia kama sababu. Sisi kachukua udongo kumuumba mtu kama sababu, lakini yule mtu udongo limetengenezwa liko pale, kuna kitu mpaka aambiwe kuwa, ndo anakuwa.
Sasa hamna kitu. Kuwa.
Kwa neno ndilo linalofanya kazi ya kutengeneza, neno ndilo linalofanya kazi ya kuumbia. Kwa Mungu akasema iwe nuru, iwe mbingu, iwe nchi, iwe hivi, iwe hivi, kwa neno lake. Kwa hivyo neno la Mungu linapotoka linakwenda kutengeneza. Tutoke hapo ili tupate faida kwa ufupi, kwa sababu tunataka kulifanya hili jambo kwa ufupi zaidi. Niende katika kitabu cha Zaburi sura 33.
Naam.
Hapa nafikiri tutakwenda kukamilisha maelezo yetu. 33 aya nambari 6. Nitaisoma hapo na kushajaisha mwanzoni mwake mpaka mwisho wake, na hapo nafikiri watakuwa wenzetu wametuelewa. Andiko linasema kwa neno la Bwana mbingu zilifanyika na jeshi lake lote kwa pumzi ya kinywa chake. Kwa neno la Bwana mbingu zilifanyika na jeshi lake lote kwa pumzi ya kinywa chake.
Mbingu zilifanyika. Naam.
Kwa neno la Bwana mbingu zilifanyika na jeshi lake lote kwa pumzi ya kinywa chake.
Kabisa.
Kwa hiyo kumbe Mungu hizi mbingu ameziumba kwa neno lake. Kwa hiyo tunaposema kwamba hapo mwanzo kulikuwako neno, ukisikia mwanzo, maana yake mwanzo ni kabla ya chochote.
Kabisa.
Kulikuwako neno, na ili liwepo neno lazima mnenaji awepo. Kwa hivyo kumbe alikuwepo mnenaji, alafu huyu mnenaji kabla ya kuumba chochote alikuwa yeye na neno lake.
Alinena.
Sasa lile neno lilikuwa ndani yake.
Ambao lilikuwa ndani yake.
Lile neno sasa ndio lilikuwa linatoka kwa ajili ya kutengeneza. Kwa Mungu anasema kuwa mbingu, inakuwa mbingu. Kuwa kitu fulani, kinakuwa kitu fulani. Kuwa kitu fulani, kinakuwa kitu fulani. Hata ukiangalia katika kitabu cha Yakobo 1:17 anasema kila kutoa kuliko kwema hutoka kwake, hushuka juu kwa Baba wa mianga. Kwake hakuna kubadilika badilika wala kivuli cha kugeuka geuka. Kwa kupenda kwake mwenyewe alituzaa sisi kwa neno la kweli, ili tuwe kama limbuko la viumbe vyake. Alituzaa sisi kwa neno la kweli. Hapa bado tupo katika neno, kwa neno la kweli.
Sawa sawa.
Kwa hivyo kumbe hili neno hili ndio linalofanya kazi ya kuumbia. Sasa nakuja katika tafsiri ya Yohana 1:1.
Sawa sawa.
Hapo mwanzo kulikuwa kwa neno. Unasema huyu neno Yesu, sawa? Anaweza kuwa Yesu. Lakini anasema naye neno alikuwa kwa Mungu. Ina maana Yesu alikuwa kwa nani? Kwa Mungu.
Kwa Mungu.
Naye neno alikuwa Mungu. Maana yake nini? Vyote tunavyoviona duniani Mungu hakuvitengeneza isipokuwa kwa kupitia neno lake. Sasa nakuja katika mfano wa wazi ambao unaamini kila mmoja atakuwa amenielewa. Mungu yuko hapa, yeye kama yeye. Hakuna kitu chochote duniani. Linatoka neno lake linaumba mbingu. Linatoka neno lake linaumba nchi. Linatoka neno lake linaumba Yesu. Linatoka neno lake linamuumba Bakozi. Linatoka neno lake linamuumba Kinyogoli. Linatoka neno lake linamuumba Maulana Al-Habshi. Linatoka neno lake linamuumba Khalifa Sheikh Saleh Makarama. Linatoka neno lake linamuumba katibu wetu Sheikh Abubakar Mwaipopo. Hivi vyote vipo huku kwa sababu ya neno la nani? La Mungu.
La Mungu.
Sasa kutoka hapa tulipo duniani tulivyojazana sasa hivi, maisha yanarudi nyuma. Mimi na wewe tutarudi katika matumbo ya mama zetu. Mama zetu watarudi katika matumbo ya mama zao. Watarudi hivyo, mwisho duniani watabakia watu wangapi? Adamu na nani?
Adamu na Hawa.
Na Hawa. Tunarudi kila mmoja. Adamu na Hawa atarudi katika udongo. Sijui malaika nani watarudi katika asili yao. Kila kitu kitarudi asili yake. Baada ya hapo vile vitu vyote vinarudi, vinarudi, vinarudi. Mpaka vinarudi vimemalizika, imebakia mbingu. Anasema kwa neno la Bwana mbingu zilifanyika. Mbingu nayo inatakiwa irudi katika asili yake. Inarudi kwenye nini? Kwenye neno la nani?
La Mungu.
Inarudi kwenye neno. Neno linarudi wapi?
Narudi kwa Mungu.
Likishaingia ndani ya Mungu, anayebakia nani?
Mungu.
Ndio anasema naye neno alikuwa Mungu. Kwa sababu kabla ya chochote alikuwa Mungu na neno lake lipo ndani yake. Kwa hiyo hakuna chochote kilichokuwepo pale zaidi ya Mungu tu.
Kabisa.
Isipokuwa neno ni lile analolitumia kuumbia. Kwa hiyo ukirudisha nyuma, kama tutarudi mpaka siku ya mwanzo ya uumbaji, atabakia Mungu na neno lake ndani, basi hakuna kiumbe kingine chochote. Ndio anasema naye neno alikuwa Mungu. Likishatoka liko mbele yake, neno alikuwa kwa Mungu.
Yaani tafsiri yake hapo mwalimu unataka kusema kwamba imetumika neno alikuwa Mungu kwa maana ya kwamba kabla Mungu hajalitamka lile neno lilikuwa ndani yake.
Toa na kuanza kuumbia kabla hajalitoa.
Lakini lilipotoka kikafanyika kitu, kile kitu tena sio Mungu, ni kiumbe cha Mungu.
Na sasa hichi ni kiumbe cha Mungu ambacho kimetengenezwa kwa neno la Mungu.
Aha.
Na anasema ndivyo itakavyokuwa neno langu nitakalolitoa, halitarudia bure, litatimiza yale ninayoyataka.
Sawa sawa. Kabisa.
Ndio Mungu amechukua ahadi hiyo. Kwa hivyo kimsingi ukisema hapo mwanzo kulikuwa kwa neno ni sawa, kwa sababu neno ndio kitu cha mwanzo kutoka kwa Mungu kwa ajili ya kutumika kutengenezea vitu vingine. Na neno alikuwa kwa Mungu ni sawa, kwa sababu neno lilikuwa kwa Mungu kabla ya kuwapo kitu kingine chochote kile. Na neno alikuwa Mungu ni sawa, kwa sababu kabla neno halijatengeneza chochote, neno lilikuwa ndani ya Mungu, lilikuwa Mungu. Kwa hiyo neno ni kitu kinachotumika, utendaji kazi wa Mungu, kitu anachotumia Mungu kutengenezea viumbe vyake.
Sasa walipochanganyikiwa wao hapa, mwalimu nataka kutuambia ni kwamba Mungu kashatoa lile neno kupitia kwenye tumbo la Mariamu, akapatikana mtu anaitwa Yesu. Wao sasa wakachukua sasa huyu Yesu huyu kwa umbile lake alivyo, huyu ndo neno lenyewe. Sasa huyu neno lenyewe kwa mwili wake ule ulivyokuwa, au ni neno kwa sababu Mungu alitumia neno kupatikana nani?
Sasa kwa mujibu wa Yakobo ambayo tumeinukuu hapa, sio Yesu peke yake neno. Anasema kwa kupenda kwake mwenyewe alituzaa sisi kwa neno la kweli.
La kweli.
Na ndio maana hata yule mtume wao tuliyemnukuu hapa alisoma mstari wa 14 akasema naye neno amefanyika mwili. Hoja ilikuwa imeishia pale.
Kabisa.
Yaani neno limetengenezwa mwili, kazi ilikuwa imeishia pale.
Kabisa.
Kwa hivyo kimsingi Yohana 1:1 haijathibitisha bado uungu wa Yesu, na hii ni debate ambayo tunaitaka hii ya uungu wa Yesu.
Sana.
Maana katika vitu vitamu kuvizungumza kama kukanusha uungu wa Yesu. Kwa hivyo inshallah mwezi wa 8 tunayo debate kubwa.
Kabisa. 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 Kabisa.
Tutaangalia uwezekano kwa sababu mada za kuzungumza zipo nyingi, basi itakuja kuwapa nafasi.
Kabisa.
Kwa hiyo ndugu yangu Mkristo, popote pale ulipo, hayo ndiyo maelezo, huo ndio ufafanuzi. Hakuna eneo ambalo Biblia imethibitisha kuwa Yesu Mungu bila makandokando. Maandiko yote yaliyonyooka yanaonesha kwamba Yesu sio Mungu na Yesu hastahili kuabudiwa, lakini yupo Mungu aliyemuumba Yesu, yupo Mungu aliyemtengeneza Yesu, na neno kwa maana ya neno ni kitu ambacho Mungu alikuwa akikitumia mara zote katika kuumbia viumbe vyake. Wabillahi tawfik. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Hii ni Mtoro TV.